Spirit, katika roho. Soma mara moja.
Tutaongea baadaye.
Hagai 1, nataka usomaji mzuri ile hapa naelewa naongea. Hagai 1:2 kuanzia mstari wa pili.
Nisome kwa uwezo wa Mtakatifu.
Ndio.
Kitabu ni Hagai sura ya kwanza mstari wa pili unasema hivi. Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hao husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
Asemaje? Ya kwamba huu si wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao,
Akasema nini? Je, ninyi mna wakati wa kwenda katika nyumba za mapambo ya mbao?
iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika?
Kama vile mmeangalia nyumba, je, nyumba hii inapokaa katika hali ya kuharibika, wewe ukae katika nyumba nzuri. Zamani nyumba ya mbao ilikuwa ni nyumba ya matajiri. Ilikuwa ni nyumba ambayo watu wakiingia ni nyumba ambayo ya kuheshimika. Hapa Hagai nabii anasema, je, ni wakati nyinyi mtakaa nyumba ya mbao ya mapambo, wakati nyumba ya Mungu, kanisa la Bwana linakaa kuharibika, linakaa katika hali ya mashimo mashimo, linakaa katika hali ya aibu. Hebu endelea nisikie anasema nini.
Basi sasa
Basi sasa Mungu anasema, basi sasa asemaje?
Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Nizitafakari njia yako mama, tafakari njia yako mzee, tafakari njia yako kijana, tafakari njia yako. Kama wakati unapoingia kwa nyumba yako, ni mpaka kuna kapeti pale. Unapoingia kwa nyumba yako kuna kiti mahali pale, kuna screen unaangalia pale, unatulia, roho yako inatulia, amani inatulia. Wakati unapokuwa katika hali ya utulivu, nyumba ya Mungu bado iko katika hali mbaya. Nyumba ya Mungu wakati mvua inanyesha, mtumishi wake huwa hana amani, kwa sababu wakati wowote anaweza hesabu hasara. Ndio Bwana anasema zitafakarini njia zenu. Endelea.
Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo,
Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Kuna watu wamewekeza biashara, ile biashara nayo ikaleta hasara au ikaleta faida kidogo. Endelea.
mnakula lakini hamshibi,
Mnakula mshibi. Kuna watu wanafanya kazi wanapokea mshahara lakini hawatosheki katika kile kipato wanapata, hawashibi. Endelea.
mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji,
Watu wanakunywa lakini hawajazwi na kinywaji. Endelea, endelea mtumishi.
mnavikwa nguo lakini hapana aonaye moto.
Anapata mtu avalishwa mavazi lakini hakuna mtu ambaye anaona moto, hakuna mtu ambaye anaridhika. Yaani maisha huko lakini huridhiki, unaishi ni kana kwamba haupo. Endelea.
Na yeye apataye mshahara apate mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka.
Na wengi leo hii ndio unapitia, unapata mshahara wako kabla hujaingia kwa mfuko tayari ni kana kwamba mfuko wako umetoboka. Utaambia mtoto wako ni mgonjwa, utaambia mamako ni mgonjwa, jambo hili limetendeka. Ile pesa ulifanyia mradi haitafanya mradi uliopanga, hiyo pesa itaenda kwa mambo tofauti na kile ulichokipanga. Ndio maandiko yanasema ya kwamba unapata mshahara lakini unaiweka mshahara wako katika mifuko iliyotoboka. Tukaanza kusema nenda ameturoga, mjomba anaweza kuwa ameturoga, mali imetoka kumekuwa na shida. Ukaanza kuangalia matatizo, kumbe ni Bwana wa majeshi amekwambia tafakari njia yako, maana umetazamia vingi, vikaja vichache. Ulitazamia ukiingia kwa ndoa utapata amani, uliangalia ukioa au ukiolewa utapata furaha, lakini badala yake unaishi na kilio, unaishi na huzuni, unaishi na uchungu.
Yo. Yo. Yes. Yo. God. Jesus. Jesus. Yes.
Wanadamu wote wamekuondokea.
Yes.
Kwa sababu gani?
My God. Yo.
Anasema Jehova, tafakari njia yako.
Yes. My God.
Umekuja kwa ibada, lakini umekuja kama show ya Churchill. Si mahali pa entertainment, ni mahali pa kukamilisha ibada yako wewe na Mungu wako.
Amen. Amen.
Na leo ukijua ni mahali pa kukamilisha ibada yako wewe na Mungu wako, maisha yako hayatakuwa vile tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Pandeni milimani
Sasa Mungu anasema pandeni mlimani. Anaambia Hagai, anaambia watu pandeni mlimani,
mkalete miti mkaijenge nyumba,
mkapande, mlete miti, mkajenge nyumba ya Bwana.
nami nitafurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana.
Yeye atafurahia, atatukuzwa. Kwa hivyo kitu cha kwanza wewe ufanikiwe katika maisha yako ni nyumba ya Mungu iwe vizuri.
Amen.
Useme amen, usiposema amen, ukweli ndio huo.
Amen.
Mimi najua tayari ukimeza dawa hauwezi kusema unameza dawa ya malaria ukasema ni tamu, lazima utakaza sura, ni uchungu. Bwana tu sana.
Amen.
Lakini katika uchungu huo kesho utanishukuru kwa sababu utapona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema ya kwamba pandeni mkalete miti mkaijenge nyumba yake Bwana. Kisha anasema nitafurahia. Kwa hivyo wakati tunatoa ile tondobari pale, Bwana atafurahia. Wakati tunapoweka tiles za nyumba hii, Bwana atafurahia.
Amen.
Wakati tumezungusha plywood kote, Bwana atafurahia.
Amen.
Wakati tumerembesha madhabahu, Bwana atafurahia.
Amen.
Akifurahi yeye sasa, kile ambacho umekuwa ukikingojea Mungu anakupatia. Mungu anaachilia. Haleluya. Jifunze kukamilisha ibada. Wachawi wale maadui wanakimbia kwa wachawi na kwa waganga, wanakushinda sana, wakisema tuone kama kazi yako itaendelea. Na kweli walivyokiongea inafanyika. Kwa sababu gani? Wanajua kuheshimu miungu yao. Wanajua wakisema tupeleke mbuzi, hawana maswali na mganga wao. Wanajua mganga wao yani kamaliza, wanabebana na mbuzi yao, wanapeleka mganga. Muda siku mbili tatu, kazi hauna. Sasa nilipeleka mganga na nini mbio na uchawi. Ibada yako kidogo, mdomo wako umejaa matukano ya watumishi wa Mungu. Wewe mwenyewe ndio huyo unaongea mabaya, ndio huyo baba nisaidie, weka mkono. Waombewa, wajazwa makaa ya moto ya kuchome. Usiongee na mtumishi yoyote wa Mungu vibaya au kumtupa kidole cha lawama. Amen.
Amen.
Si mimi hata yoyote yule. Jua, jifunze kukaa kimya, usishirikishwe maagano na mwingine ukaingia kwa hatia. Sema amen. Malizia nabii kijana haraka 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 haraka.